Ukizungumzia Bongo Flava huwezi kuacha kumzungumzia the late Steve B, lakini pia huwezi kuacha kumzungumzia Babu wa Kitaa. Mtaa unamjua vizuri. Tumekutana naye hapa, ni moja kati ya watu ambao wamefika katika maeneo haya ya Leaders kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho kwa ndugu yetu DJ Steven Mdoe. Mambo vipi Babu?
Poa, nakuaje dadangu?
Ni poa bwana. Katika watu ambao wamefanya kazi kwa ukaribu sana na Steve Mdoe, wewe ni mojawapo. Kwanza kabisa tukizungumzia upande wa Bongo Flava, mchango wa Steve B kwa upande wa Bongo Flava ulikuwaje?
Ndio. Naam. Of course mchango wa Steve B kwenye Bongo Flava au kwenye industry ya mziki kiujumla unafahamika kwa maana yeye ni DJ, na kama unavyojua katika element tano za mziki au za hip hop au ndio hivyo Bongo Flava, DJ pia ipo, ni moja kati ya nguzo hizo. So hauwezi ukawa mwanamuziki bila kumtegemea DJ. DJ awe wa club au wa radio ndio atakayepiga ngoma zako. So mchango wako kwa namna hiyo, mchango wako unafahamika ulipo. Mimi nikimzungumzia DJ Stevie B, kwanza nimekuwa ni mtu wangu wa karibu, ukiacha tu kama nimefanya naye kazi Clouds, pia ni brother wa mtaani. DJ Stevie B mpaka anafariki tunafahamu alikuwa anaishi Kibamba kwa kaka yake, lakini before that alikuwa anaishi Regent Mikocheni. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tumekuwa kwenye neighborhood moja. Au sio bwana, hapa nazungumzia watu kama wakina Langa, DJ Stevie B na Wakongo wengi ambao wanapatikana Regent Mikocheni. So ni brother ambaye amekuwa kama mwanafamilia, lakini pia tuweza kukutana tena kwenye kazi pia, tumefanya kazi kwa muda mrefu. Mimi nimejiunga na Clouds tangu 2009 na yeye nikiwa nimemkuta pale. Kwa hiyo from there tumekuwa tukiwa karibu sana. Ukiacha hiyo matukio tu ya kawaida kwenye mabata manini, tumekuwa watu wa karibu sana. So ni pigo kwa watu wote, ni pigo kwenye industry, lakini pia ni pigo kwangu mimi binafsi kama brother ambaye nimeishi naye kifamilia kabisa. Kuna vitu vingi sana vya kumuongelea Steve, lakini kwa bahati mbaya wanasema marehemu huwezi ukazungumzia hadi vitu vingine vingine, si unanielewa eh? Kwa hiyo kwa sasa tumpe tu heshima zake za mwisho, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu akamweke mahala pema peponi, lakini tumefanya vitu vingi sana vikubwa.
Kuna ma DJs ambao sasa hivi wapo na wengi wao, some of them walikuwa wakimtazama DJ Steve B kama role model. Kuna kitu gani cha nje tofauti na DJing ambacho we leo ukiambiwa umzungumzie Steve B unajivunia sana?
Baadaye Steve alikuwa mtu na nusu. Yaani alikuwa na roho, nikisema mtu na nusu maana yake ana roho hapo ana moyo. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye kama una shida ukimweleza immediately tu anatatua shida yako. Hakuwa mtu hivyo. Alafu pia alikuwa humble brother, yani sio mkorofi, mpole, anasikiliza, mtu wa kupenda amani. Bana, ndio maana unasemaga good die young. Watu wengi wazuri wanaondoka mapema. Same way as Langa, same way as Mangwair, same way as Godzilla. Yani kuna namna sio inakuwaga vipi, yani watu wema waga wanaondokaga mapema sana, lakini brother alikuwa mtu fulani peace sana, amani, anapenda furaha muda wote, alafu anapenda kucheka muda wote. Watu ambao wamekaa na Steve wanamjua. Yeye anapenda kucheka, alafu yeye sio mtu wa story nyingi. Anapenda kusikia story alafu yeye anacheka tu.
Okay, nikushukuru sana Babu wa Kitaa. Hayo ni machache ambayo Babu wa Kitaa, mtu wa karibu, rafiki yake, mtu ambaye wametoka pamoja kwenye hood moja kama ulivyosikia, machache ambayo ameweza kuzungumza kuhusu DJ Steve B. Tuko hapa Leaders Club, hatuondoki, watu wako wengi, wasanii wa Bongo Flava, viongozi, marafiki, ndugu wako hapa. Wote tutapata kusikia maoni yao kuhusu DJ Steve B, lakini pia baadaye saa 9 tutaelekea katika makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele.